Changamoto hii daraja lazima litengenezwe, maana wananchi, wanafunzi wanahangaika, hata kwa pikipiki tu ni shida kubeba mizigo.
Watoto wetu wanapoenda shule wakati ikinyesha mvua, kwa kweli hawakatishi kwenda shuleni. Maji yakijaa mpaka wazazi wote itabidi mnyeshewe mvua, mkakae pale darajani kuwasubiri watoto mpaka maji yapungue ndio mwanze kuwavusha. Lile daraja limekuwa na changamoto kubwa sana. Maji yakijaa, yani watoto inakuwa ni usumbufu. Mpaka watoto wakati mwingine ikinyesha, wakati bado wako shuleni, inabidi watoke shuleni usiku.
Pindi niliokoa mtoto hapa nikamnusuru kwa maporomoko ya maji. Kwa hiyo mvua inapokuwa imekuwa nyingi sana, changamoto zinakuwa zinatutesa.
Uwezo wetu tumechimba hii barabara kwa mikono yetu. Hii ni sehemu ya wajibu kwa sisi. Kuna wajibu wa serikali. Serikali inapaswa kuyatazama mabarabara haya, sio kuyaona tu, kwa vitendo yachimbwe. Sasa nani anachimba? Mimi mwananchi nitachimba kwa uwezo wangu, lakini siwezi kuleta greda hapa. Sasa niombe kwamba serikali isisubiri hasara.
Anze kutengenezwa, mwenyekiti. Kwa hiyo watoto waende wapi? Shule. Hata kama utakuwa mzazi hujakamilisha uniformu, wakati huo unaendelea kujipanga na uniform, peleka mtoto shule. Na haya ni maelekezo mkuu wa shule, pokea watoto.
Yaani kwa kifupi changamoto tumeshaipata na tunaifahamu na kwa sasa hivi tunaifanyia kazi, lakini tuna mkandarasi ambaye yuko maeneo ya Katoro, mtu ambaye tunatarajia aje kurekebisha hiyo hali hapo kama emergency. Tuvumilie tu kwa muda mchache kwa sababu tayari tumeshakaa na mkandarasi na kuongea naye na muda wote hapo atakuja kulishughulikia. Kabla ya mwezi haujaisha wa kwanza nadhani itakuwa limeshafanyiwa kazi.